Usitaki kunipa makosa ambayo umekosea wewe. Umesikia? Sijui umenielewa. Alafu nakwambia toka hapa. Ondoka. Nimekwambia Malika ondoka.
Sikiliza mama, mimi sijakuja hapa kukulaumu kwa sababu ya ujauzito wangu. Ujauzito ni wa kwangu na mimi ndo nimeubeba na mimi ndo najua maumivu yote ya ujauzito. Mimi sijakuja hapa kwa sababu ya ujauzito, nimekuja hapa kuomba msamaha. Kama utanisamee au niendelee na maisha yangu. Mimi nitapambana kwa kadri niwezavyo, sio kwa sababu yako wewe mama. Mimi ni mwanamke, lazima nipambane.
Unajipa tu ujasiri. Mbona umeshindwa na umekuja hapa? Naomba uondoke. Tena ukome. Wewe unataka kuniendesha mimi? Hivi umenizaa wewe, mimi ndio nilokuzaa? Baba yako aniendeshe na wewe kweli? Malika naomba ondoka. Ulichoenda kukitafuta umekipata. Toka.
Wewe hujawahi kunipenda mimi hata siku moja.
Usinipe.
Hujawahi kunipenda hata siku moja. Mimi sijui kama wewe mama yangu au uliniokota. Wewe hujawahi kunipenda mimi.
Nilikuokota, nenda. Barazui mkubwa wewe. Yaani wewe ni kama baba yako. Baba yako anifanya hivi, mimi nimekuwa ni mtu aina gani? Baba, mtoto. Alafu unakuja tu, hey, mama mama, mnataka kuniua jamani? Tafadhali, naomba uondoke na nisije nikakuona umekanyaga hapa. Hadi mama huu una tumbo pumbavu.
Na vipi kama kuna tatizo amepata?
By the way, sidhani kama mimi ulipaswa kuniuliza swali hilo la mamako yuko wapi. Aizan, mama yako alikuacha ukiwa mtoto mdogo, kinda mdogo kabisa usijitambua. Ukalelewa na Poshi hapa kwa mapenzi mema tu. Sasa ni kipi kinachokushangaza leo yeye kukuacha ukiwa baba mtu mzima unayejitambua, unaweza kujitafutia, ukajua namna gani ya kuishi bila yeye? Kipi cha ajabu? Mimi nadhani ambacho unatakiwa kufanya ni kurelax. Mpe muda, tarudi.
Kama unafahamu mamangu alipoelekea.
Kaka, mimi najulia wapi? Wewe ndio unapaswa kuniambia mamako yuko wapi kwa sababu wewe ndio unaishi naye. Aizan.